Kwa nini unitege hiyo siku ya kwanza? No, labda nimeshakuja mara tatu, mara nne, nimesha kuonaga, yani ujitreat pia na wewe. Sitaki kuoa mtoto mimi kwamba naanza kuanza kuhangaika na wewe kukupushi sijui kufanya nini mpaka imesema kuoa na mtoto. These things are confusing. Sitaki kuexperience hicho kitu. At least wewe nikukute ya kwanza, ya pili, labda ya tatu ndo nione okay, jana kuosha vyombo naweza nikaingia nikaosha kama girlfriend.
So account ni uchafu.
Kiukweli sitofurahishwa, nitacount ni, yani itakuwa ni moja ya vitu ambavyo vitanikata sana kuhusiana na wewe.
Naomba nikuulize kitu. Umekuja ghetto. Mimi sipiki au sijapika. Lakini nina sahani, nina friji na microwave. Nikaagiza viepe, kiepe. Kiepe yai, kuku nini, tukaja tukala. Si ndio? Ikabidi tutumie sahani. Tumezitoa kiepe kwenye foil, tukaweka sahani, tukazitumia matomato manini. Kuna soda tumekunywa, maglasi yakatumika. Baada ya kumaliza kula utafanya nini?
Okay, kwa malezi yangu ambavyo nimelelewa ni lazima nitaosha.
Okay.
Kwa jinsi ambavyo nimelelewa, lakini sioshi kwamba unione mimi ni mke bora, hapana. Yani let's just make it clear. Yani nitaviosha kwa malezi ambayo nimekuja tumeona wote ni popote pale. Siwezi tu nikala alafu nikaacha vyombo. Labda wewe ni Mina, nataka uteseke kama rafiki yangu. Lakini ni mtu mwingine lazima nitakiosha chombo.
Yeah. Sasa umeona hiyo itanipa mimi picha nzuri kwamba wewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu hata mimi sitaki ufanye kwa sababu ni ili mimi nijue wewe ni mke.
Lakini sifanyi ili ujue mimi ni mke.
Mimi nataka kujua tabia zako. Nataka kujua mtu ambaye naenda kuingia naye kwenye relationship ni mtu wa aina gani.
Sema hapo pia nani atakuwa ndo alimaliza wa kwanza kula?
Hivyo ndivyo naangalia.